Angalia, alianza kuondoka Mafumo, akaondoka Sheikh Muallimu akafa, nikabakia mimi na Sheikh Zahoro. Sheikh Zahoro huyo jana ameondoka. Sasa naona nafasi iliyobaki katika hii timu ni mimi. Kwa hiyo wakati wowote naona mimi wale ndio kuwa nao nikishauriana nao wameondoka, sasa imebakia zamu yangu katika lile benchi letu la ufundi.
Ni mnyenyekevu mno. Unadhani yeye ni katika wale wanafunzi wadogo bila kikuona wewe. Aweza thubutu kunyanyuka mahala alipokaa yeye ukae wewe, kiasi ambacho yeye ni ule unyenyekevu wake. Sasa tulabi la ilmu, jifunzeni kwa hawa wazee. Kikubwa kila mtu aijue nafasi yake. Usije ukaona wewe ni kijana, watu wazima wa kuonyesha unyenyekevu, ukaona wastahili kunyenyekewa. Hapana, isipokuwa ni katika mitihani anayokupa Mwenyezi Mungu kupitia waja wake walio wema, kwa sababu kila mtu anatakiwa awe mnyenyekevu. Mtu kuwa mnyenyekevu ndio ishara hasa ya dini, ishara ya kuwa wewe una dini sawasawa ni uwe mnyenyekevu. Sasa anayenyenyekewa sasa atakiwa yeye ndo awe na akili, ajue kwamba hivi nifanyiwavyo si haki yangu. Haiwezekani wewe mtoto mdogo unyenyekewe na mtu mzima, hilo jambo hakuna. Na lau kama ingekuwa ni katika mambo ya kidunia tungesema huyo mtu akuhusudi, lakini kwenye dini hakuna kuhusudiana. Shekhe hawezi kumhusudi mtu. Anachokifanya ni yeye mwenyewe na nafsi yake ameivunja vunja kiasi cha kuiona ndogo kuliko kila muonaye. Hao ndo mashehe wa kweli. So basi wewe ukishasoma vizuri kidogo tu, ukijua vitabu viwili vitatu vya nahau, sarfa, sijui balagha, tayari wewe ni mkubwa kweli kweli. Hata ukawaona mashehe watu wazima pia ni wenzako. Hakuna hicho kitu jamani. Ukifanya hivyo ujue ushamalizika wewe, umekwisha kabisa. Kwa hiyo shekhe huyu ni katika mashehe wa Mungu, yani watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna alivyokuwa akiishi na namna alivyokuwa akiwachukulia wadogo zake kina sisi, namna alivyokuwa akiwabeba watoto zake sisi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wenye kufuata nyendo zao. Mwenyezi Mungu atufikishe walikofika wao. Mwenyezi Mungu kama tunavyowafahamu, tunavyomjua shekhe huyu, basi iwe ndio hivi hivi, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema kwamba sisi ni mashahidi katika hii ardhi. Kwa kile tunachokidhania kwamba yeye ni mtu wa kheri, ni mtu wa peponi, basi Mwenyezi Mungu aziswadikishe dhana zetu, iwe ni hivyo hivyo, na ninaamini ndivyo. Na sisi tuliobaki Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: walanabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Watukufu Islam, msiba wa marhum Sheikh Omar ni mkubwa, lakini hakuna kitu hakikufanyika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiyo ni kudwa, ndio tunatakiwa tumuigizie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na mambo mengi, alikuwa na hali mbaya ya kiuchumi, akaweza kusubiri akavumilia, na alikuwa na hali nzuri ya kiuchumi akatoa sana, na alipata misiba mbalimbali akaweza kuonyesha jinsi gani Mwanadamu na muumini atakiwa avumilie kiasi gani. Amefiliwa na mtoto wake Ibrahim akiwa na umri wa miaka 16, akimtegemea atakuwa hivi atakuwa hivi, miaka 16 akafariki. Amepatwa na mambo ya kuachwa mabinti zake wawili baada ya kupata bi'tha ya Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi waume ambao kuwa ni wanawe watoto wa Abu Lahabi, Utba na Utaiba, walikwenda kwa Mtume wakamwambia watoto wako wao hatuwataki tena, wakawaacha. Yakamuumiza kweli kweli, mpaka baadaye Ruqayya akaolewa na Sayyidina Uthman. Alipokufa Ruqayya akaolewa Umm Kulthum. Wote walikuwa wameolewa na Utba na Utaiba. Hayo yote ni katika mambo ya kuonyesha jinsi gani watu wanapata misukosuko. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamemfika hayo. Katika mambo magumu yaliyompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale aliposingiziwa, alipotuhumiwa mke wake Bibi Aisha, kipenzi chake, akatuhumia kwamba kafanya uchafu. Na kuna mambo mpaka leo waendelea watu kumtukana Bibi Aisha, kitu ambacho si sahihi, kitu ambacho kimetakashwa, ametakashwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yamemfika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jamani, sasa hutuba hizi zitafungwa na sahibu maqam Fadilatu Sheikh Bamir bin Maalim mwenzangu, mudiri wa Rashad Islamic Group. Yeye ndio mwenyewe sasa kukusanya haya yote, kuyafanyia majumuisho, then sasa tutaenda katika utambulisho. Kwa hiyo sasa msinipelekee mudiri.
Basi anaambia taa imekwisha mafuta, taa imekwisha mafuta. Maneno haya ya Uislamu. Sasa zile harakati za ujana na nini, sikuzingatia taa imekwisha mafuta. Na zangu nyumbani nalala saa 6 ya usiku, nagongewa mlango, naomba mzee amefariki, tumswalieni Mtume. Manipata hivyo. Sasa Sheikh Omari naye ni mmoja ya waliotuambia maneno kama haya, nikiwa mimi na naibu wangu pamoja na kijana wetu mmoja, atuambia juzi tu hapa kwamba katika hii mstari wa watu watatu ambao wakinasibisha yeye nani, Sheikh Zahoro na Sheikh Yunus pamoja na yeye, kwamba nyinyi nimeshajipanga, kwa hiyo kaeni vizuri. Sasa naibu amwambia mzee, bwana, mbona watutisha? Ah, ndo maneno haya nawaambia, haya alituambia juzi. Kwa hiyo sasa mazuri yake yalikuwa ni mengi, Mungu amkubalie na kubashiri kwake. Sasa hizi sera alizokuwa nazo na mausia aliyokuwa nayo aliyotupa, tuyashike na tuyafanyie kazi, tuwe na mshikamano. Hawa wazee tulionao tuwashike vizuri, wazee wetu wa manazili tuwe nao karibu kama alivyokuwa nao mwenyewe. Wazee wetu wa kitaasisi wa Rashadi tuwe nao karibu kama alivyokuwa akiwaunga yeye, na sisi tushikamane. Katika wazee wetu watatu, Sheikh Zaoro ameshaondoka na Sheikh Omari ndio huyu, tumebakiwa na Sheikh Yunusu na wafuasi wake wazee wengine. Kwa hiyo turudi pale pale katika sera yetu ya kwenda na wazee hawa na tuwasikize yale wanayotuelekeza, ndiyo mafanikio yetu, kwa mausia ya mzee mwenyewe almarhumu Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana. Thumma ila rabbikum turjauna, kisha kwa Mola wenu mtarejeshwa. Sheikh Omari mema yake alhamdulillah tumeyashuhudia, na leo twamshuhudia kuwa ni mtu wa kheri, na sisi sasa tujipangeni kuendeleza kheri zile mpaka hatima zetu nazo. Inshallah Mwenyezi Mungu vile vile naye atupokelee na atukubalie na atulipe malipo mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, taban huyu ndiye mudiri mkuu wa vyuo vya Rashad Islamic Group ambaye yeye kwa itifaki ndio mkuu wa jambo hili, na moja ya pointi zake alizungumza kauli alikuwa akiitoa Sheikh Omari ya kuashiria kwamba alikwisha jipanga na safari. Ipo hapa rekodi, pamoja kwamba muda hautunanihii sana, kama itasikika kidogo, hebu tuisikieni kwa pamoja.
Alianza kuondoka Mwafumo, kaondoka Sheikh Muallim akafa, nikabakia mimi na Sheikh Zahoro. Sheikh Zahoro huyo jana ameondoka. Sasa naona nafasi iliyobaki katika hii timu ni mimi.
Haya, inatosha. Hatusemi uongo, sababu hili nilirudia mwanzoni baada ya haya matukio, na nirudia awali nilisema kwamba hawa wazee wetu baada ya kuanzisha hichi chombo, wote hizi ngazi hizi wameshatueleza maneno ya kinaga ubaga. Sisi kwa tusubiria nini? Wakati basi, wala hawakuwa walitujenga kwamba sisi tutakuwa. Sheikh Hamad alitueleza vikao vya ndani, yeye ndo sana. Halikadhalika Sheikh Omari, halikadhalika Sheikh Zahor, vikao kadhaa watuita tu moja mbili tatu, msikuja tatizo kuhusu jambo fulani, ni hivi ni hivi ni hivi, na mimi nishaka mguu sawa. Wote wametueleza hivi. Nisipoteze muda. Sasa hivi ratiba ilikuwa inasoma kwamba ni kufikisha, na huku kufikisha sasa ilikuwa ni Said Ahmad. Sasa Said Ahmad anena jambo, nimemuelewa kwamba tulimtaja yeye, lakini sasa naona kana kwamba kwa sababu Ahlul Bait washatabaruku hawatalaumu juu ya hili. Ibn Ahmad Al-Musawa ndio anamwashiria. Sasa basi, ikiwa ni hivyo, tutahawilisha hivi. Shekhe, tutakusimamisha sasa, lazima usimame. Katibu mkuu wa TAMTA Sheikh Abu Dhikri mwenye tabaruku la hili la kufikisha haya. Sasa nimpe katibu mkuu Sheikh Abu Dhikri, nasi kidogo tumesahau hapo kidogo kabla hajaingia kutenda hivi, kuwepo kwa Sheikh Abu Dhikri katika nasu wa Sheikh Muhammad alisema swa kwamba huyu sisi twampa heshima zote kwa sababu ni daraja ya Sheikh Dhikri, ndio elimu yetu ilikotoka, na bali kuna nasaba ya udugu. Kwa hiyo hili nalo pia ni mahala pake. Sheikh Abu Dhikri, katibu wa Shamsia, tufikishie haya yote, kumfikishia Sheikh Omar, Sheikh Musa. Baada ya hapo tutakukaribisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma wasil thawaba ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim wa ma halalnahu wa ma sallallahu ala habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ruhi sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwahi ashabihi wa azwajihi at-tayyibin at-tahirin ridwanullahi alaihim ajma'in, thumma ila arwahi ashabihi wa azwajihi at-tayyibin at-tahirin ridwanullahi alaihim ajma'in, thumma ila arwahi awliya'i as-salihin والشهداء والزهداء والعالمين والمتعلمين وجميع المؤمنين والمؤمنات، ثم إلى روح من قصدناه وها هنا وتلونا القرآن العظيم بسببه من أنت أعلم به وباسمه منا يا رب العالمين. عبدك المرحوم شيخنا عمر bin Abiybakar bin Umar. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد له في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، فإن رحمتك أوسع من ذنوبه. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان والرحمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Haya jamani, sasa kutokana na protocol hapa nimerekebishwa na uongozi wangu. Sheikh Mustafa ni shekhe wa mkoa wa Dodoma, na Dodoma ndiyo nchi. Hata rais wetu Mheshimiwa Mama Samia alala Dodoma, akamkia Dodoma, na hapa watu wa Mheshimiwa Samia rais wetu babako hapa chama cha watu wa kwetu Mnyanjani, babako kwamba mtuwe kanaingia katika jambo kama hili, kesha ikawa mpaka naomba dua tu. Wakati huo Sheikh Sauri kwa kuambia mweza haribu jambo kubwa kwa kijambo kidogo. Kwa hiyo sasa, kwa kuchelea hilo na kwa kuchunga hayo yote, Sheikh Mustafa kuzungumza, aweza zungumza kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya chama, kwa niaba ya BAKWATA ya Mufti, kwa mambo mengi sana. Tena kumbe mingi haribu jambo kubwa, sikutambua maskini, si mcheni kwa kunizindua. Kwa hiyo Sheikh Mustafa, tumia nafasi yako, na mimi nilikuona katika baraza moja la ulama, katika mazungumzo yako wewe, namna unavyoyadanda hayamalizi muda na watu wastafidi. Nakumbuka Rashid Day ulizungumza chapata kama ile, kila mmoja akataka akuvute kanzu ulele tena, lakini leo hatukuvuti kanzu. Zungumza, nafasi yako. Karibu sana pale tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'du. Waheshimiwa viongozi wa taasisi zote, mamudir au mudara wa maahidi na madarisi zote za jijini Tanga, kiongozwa na mudiri mwenyewe wa Rashad Islamic Group, lakini pia vile vile tukiwepo na ndugu yetu mwalimu wetu Sheikh Samir Siddiq, mudiri wa Shamsul Maarif pale Duga, uongozi wa Mawa al-Islamia Tamta kiongozwa na mwenyekiti hapa tunaye. Niseme tu kama wanavyosema watu wa siasa, itifaki imezingatiwa. Mabwana, kwa kuwa mimi ndo naingia kutoka safari Dodoma kwa ajili ya kuja kuungana na wakazi wa Tanga kwenye jambo ambalo ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomkuta na kumfika ndugu yetu shekhe letu Sheikh Umar, baada ya kupokea simu jana kutoka kwa mudiri, ndio kunizundusha kwamba kuna kifo cha Sheikh Umar. Labda tu niseme kama wanavyosema Waarabu, inda shadaidi turafu al-ikhwan, kwenye shida utamjua nduguyo ni nani. Nduguyo huwezi ukamtafuta kwenye raha, kama ilivyo hata mchumba haposwi kwenye harusi, wote ni wazuri. Kwa hivyo kilichonileta ni udugu na ujamaa na urafiki mkubwa uliodumu na mahaba
Kati yangu mimi na Sheikh Omar. Sheikh Omar ndio sababu ya mimi kumpata mshauri wangu, lakini pia vile vile mlezi wangu, rafiki na mzee wangu almarhum rahmatullahi alayhi Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman. Sababu ni Sheikh Omar, na nimemfahamu Sheikh Omar kupitia shekhe wangu wa wilaya ambaye pia ni almarhum Sheikh Muhammad Saba, Sheikh Saba Muhammad Saif. Sheikh Saba Muhammad Saif ni mwanafunzi wa Sheikh Omar, na hata akiwa Dodoma alikuwa akijifakhiri hivyo, na hata akiulizwa, pamoja na baadaye akawa ni mwanafunzi wangu, lakini yeye ndiye aliyeniunganisha kumjua Sheikh Omar, na hata kuwa tukialikana katika hadhara na shughuli za aina mbalimbali. Niseme tu tumempoteza mtu ambaye ni rajulun ijtimaiyun, ni social, popote anakaa na mtu yeyote warika na nafasi yoyote, ndio mtu huyu tumempoteza. Lakini kibinadamu, insanu la yurafu qadrahu, mtu nafasi yake haijulikani isipokuwa mpaka anapoondoka. Wan-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, siku zote neema haijulikani isipokuwa inapoondoka na kutoweka, ndo watu wanajua, ala, kumbe tulikuwa na neema, kumbe kulikuwa na mtu katika watu, si katika uhai wake, ni mtu anapoondoka. Hivyo ndivyo maana Nabii Muhammad akasema, udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale mazuri mazuri ya marehemu wenu, kwa maana ni baada ya kufa. Wakufu an masawihim, na jizuilieni kutaja yale mabaya yao, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, na sote tunafahamu kwamba alkamalu alwahid alqahar. Malizia. Sheikh Omar alikuwa ni binadamu, alikuwa ni mtu, alikuwa si mbaguzi, alikuwa ni mtu ambaye anamjali kila mmoja na kumpa nafasi yake anayostahili. Alikuwa hamdharau yoyote. Tumesikia mudiri anasema tuyaishi maisha ya Sheikh Omar, na mimi naomba nisisitize kwamba tuyaishi maisha ya Sheikh Omar ili tupate kuongoka na kufanikiwa. Kila mmoja katika sisi ataondoka, na katika kuondoka kwake kila mmoja ana sampuli na aina na sababu ya kuondoka kwake. Kila mmoja ana aina na sababu na namna ya kuondoka kwake. Taadadatil asbabu wal mautu wahidun, sababu ziko nyingi, lakini kifo ni kile kile kimoja. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, kama dunia ingelikuwa inabakia na watu wake, basi Nabii Muhammad angelikuwa hai na mwenye kubakia. Walakinaha tafni wa tafni naimuha, inaondoka dunia na neema zilizokuwepo zote zitatoweka. Watabaka dhunubu wal maasi kama hiya. Nimalizie tu kusema Namna gani tutajiandaa na kifo? Amesema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasaba wa hum la. Iogopeni siku ambayo mtarejea kwa Mwenyezi Mungu, kisha nafsi mahala ambapo itakuja kutekelezewa kulipwa kile ilichokichuma, na kila nafsi italipwa kwa mujibu wa malipo yake stahiki na haiwezi kudhulumiwa. Zaidi niwape pole wafiwa, Mwenyezi Mungu awape subra. Niwape pole wana Rashadi, Mwenyezi Mungu awape subra. Lakini niseme pia familia, Mwenyezi Mungu aipe subra, ndugu jamaa na marafiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niseme asante kiongozi wetu wa makao makuu ya jiji la Dodoma, asante sana, na tumestafidi kwa hotuba yako fupi sana. Ndio na 53. Kama itakupendezea, kama itakupendezea na wengine, sio Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma, hapana, yeye tu, kwa sababu kama anamfikishia yaliyopita, iwe ni milioni 1 Waislamu, na wengi mmekuja sasa hivi, wengi mmekuja sasa hivi hapa, iwe ni milioni 1, bado 250,000, sio hivyo? Ifike milioni 1, kwa sababu twamsindikiza Sheikh Omar ambaye yeye ndiye kwa mshauri wa haya tulioachiwa pamoja na Sheikh Yunus. Sasa kama itafika hii milioni, tuondoka, yeye mwenyewe alituasisi jambo hili kwamba ndani ya mazishi yake, mazishi ya Sheikh Omar palichangishwa milioni 1. Sasa itakuwa jambo kubwa tulilofanya mbele za watu. Basi Sheikh Mustafa, sikufundishi basi kwa mizi yake wewe, bali nimekufikishia na zile milioni 60 kukupe maarifa, ndio ninalolitaka kwako wewe, namna gani ya kuzipata zile. Sasa hivi niingie katika utambulisho, alafu atakuja kakaangu mzee wangu mzee Muhsin kutoa shukrani, yatafuata na mengine. Utambulisho wa wageni wetu. Na
Takbir!
Mbona Sheikh Mustafa anifanyia surprise? Hebu mambo ya fedha mimi sihesabu hela sikateteleka. Hebu Mwalimu Sultani, hebu Sheikh Mustafa, isije ikawa kama nimekuchochea, lakini asante. Asante sana, asante sana. Na insha Allah Mufti azidi kukuona kukuleta karibu, msaidie kazi zako kama alivyokuona kwa Sheikh mkoa, basi kama kuna mengine wapi 250,000. Barakallahu fik. Allah akuzidishie ziada na ziada na ziada. Samehe sana bwana Sheikh. Watu ni wengi, hatuwezi mtaja kila mtu kwa nafasi yake, na muda huu sasa kote tumesoma. Lile janaiza anasema kwamba kadimuni kadimuni, ndio hivyo mimi sisoma bali napokea kadimuni, kama sivyo tutasaidia, nipelekeni nipelekeni. Na huyu mtu wa heri anasema pelekeni bwana Sheikh, asikia asikia, ana raha zake hizi. Kwa hiyo muda umeisha sasa, niseme nipishe mtu wa shukurani, katibu wa Manazil Abrari mzee wetu Muhsini. Baada ya katibu kutoa shukurani, mzee Muhsini, baada ya katibu kutoa shukurani, kitakachofuata itakuwa salatu janaza. Itakuwa ni salatu janaza. Mudiri atatoa maelekezo juu ya hilo, nani ataswalia janaza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kazi niliyopewa ni ya kutoa shukurani tu, japo imekuwa ngumu kwangu kwa ukaribu niliokuwa nao na shekhe marehemu, lakini sasa nimeteuliwa na familia ya Sheikh Umar, nimeteuliwa na taasisi ya Manazil Abrar. Mimi nataka kusema kwa niaba hiyo ya pande hizi mbili, nitoe shukrani za dhati sana Kwa taasisi zote za Tanga, mashehe wote wa Tanga na nje ya Tanga, walimu wote wa taasisi hizo Tanga, nje ya Tanga, wageni wetu waalikwa wote wa Tanga, nje ya Tanga, majirani wote kuanzia Mzingani mpaka Manazil Abrar. Sisi tunasema tumeshukuru kwa ujio wenu wa kuja kutuondolea kidogo haya machungu ambayo tuko nayo. Sisi hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu yeye ndiye atakayewalipa. Na shukrani nyingine pia nazileta kwa naibul mudir wa taasisi ya Rashadi. Huyu tumeshirikiana naye sana katika kuengaenga au kuchunga uzima wa mzee. Kapoteza nguvu zake, mali zake na muda wake. Tumekuwa naye Dar es Salaam, tumekuwa naye Moshi. Sasa na yeye kwa niaba ya familia na taasisi tumpe shukrani hizo za dhati. Mwenyezi Mungu amzidishie. Pia tunapenda kutoa shukrani nyingine za dhati kwa mmiliki wa mabasi ya Nacharo. Huyu naye ametuunga mkono. Kama mnavyoona tuna mabasi mawili. Amesema niwasaidie wazee na mali pia katika sehemu yetu ya msiba. Inshallah na yeye Mungu amlipe kheri. Shukrani za mwisho tunazitoa kwa wanafamilia, ndugu wa Sheikh Omar. Wametufanyia jambo kubwa ambao sisi watu wa Makorora wa Manazil tumefarijika. Leo hii tuko hapa tunamuaga shekhe wetu, kiongozi wetu, ni kwa ridhaa yao. Wangeweza kukataa kwamba sisi bwana alikuwa akihudumia huko, sasa hayupo tena, habari zote tunamalizia Mzingani. Lakini kwa kuliona hilo wametupa heshima zaidi na kuwa taasisi zote tukaziita hapa kwenye kituo ambacho ndio shekhe alipokuwa akimalizia nguvu zake. Hii tunawapa shukurani wanafamilia, na wao Mungu awalipe pia kheri na atupe mshirikiano nao. Sisi watu wa Manazil bado tunahitaji ushauri wao, tushirikiane. Jingine la mwisho, ile nisichoshe sana, hii Manazil ni taasisi kama taasisi nyingine. Manazil inajitegemea, Manazil ina vitu vyote vinavyotakiwa kuwa katika taasisi. Kwa hiyo kwa kuondokewa na taa yetu tumepoteza dira, lakini kwa baraka zenu wageni wetu, taasisi jirani, taasisi rafiki, basi mtatushauri tuone mwanga wa kuiendesha hii taasisi yetu ya Manazil Abrari, japo kuna giza, lakini mwanga upatikane kama ule ule au izidi, tukinukuu maneno ya mashekhe waliopita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, huyu ndiye katibu mkuu wa taasisi ya Manazil Abrar, mzee wetu Muhsini. Na sambamba na hilo, kama nilivyo
Walimu kabeba walimu mbalimbali kupeleka katika malaloni kule kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu Sheikh Omar bin Abubakar Mudiri wa Manazil Abrari, lakini pia ni mshauri mkuu na msimamizi mkuu wa taasisi ya Rashadi. Lakini vile vile tunatoa shukurani kwa ndugu zetu jirani, kwa kweli.
Ameishi akiwa akamilisha na akiwa hakamilishi ana mapungufu. Siku ana hela ya kununua, kuna siku hana hela ya kununua, huenda amemkopa mtu ama ameazima kitu cha mtu. Huyu ni mwanadamu, na sasa hapa ndiyo safari yake hii ya mwisho. Yoyote yule ambaye kwamba anadaiwa ama anamdai Sheikh Omar, hili la kumdai kwanza ndio kubwa, anamdai Sheikh Omar, basi amuone Ustadh Ramadhan bin Muhammad, yeye ndio, lakini uje na maelezo, sio jeni tutapewa, uje na maelezo ya kunyooka. Na ambaye adaiwa na Sheikh Omar kiungwana pia jitokeze. Sheikh Mustafa, tuendelee.
Salli ala Allahu akbar.
Allahu akbar.
بارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا.
Allahu akbar.
اللهم
Allahu akbar.
اللهم لا تحرمنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Naam, sasa itakuwa ni Sheikh Yunus atatia Fatiha. Sheikh Yunus atatia Fatiha, dua ya mwisho ataiomba Sheikh Samir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi thawabi hasanati wa in kana musian fatajawaz anhu. Allahumma khaffif anhu min adhabil qabri. Allahumma qihi min adhabil qabri wa min adhabin nari wa min ahwali yawmil qiyamah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarna wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie.
Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka?
Siku ile tumemfunga kama pipi. Wanateremka wenye kuteremka katika kabri lake, kisha wanasema wenye kuteremka pale, bismillahi ala millati rasul.
Inna lillah.
Kwa hiyo shekhe huyu ni katika mashehe wa Mungu, yani watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna alivyokuwa akiishi na namna alivyokuwa akiwachukulia wadogo zake kina sisi, namna alivyokuwa akiwabeba watoto zake sisi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wenye kufuata nyendo zao.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufikishe walikofika wao.
Amin.
Mwenyezi Mungu kama tunavyowafahamu, tunavyomjua shekhe huyu, basi iwe ndio hivi hivi, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema kwamba sisi ni mashahidi katika hii ardhi. Kwa kile tunachokidhania kwamba yeye ni mtu wa kheri, ni mtu wa peponi, basi Mwenyezi Mungu aziswadikishe dhana zetu, iwe ni hivyo hivyo, na ninaamini ndivyo. Na sisi tuliobaki, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima.
Amin.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walanabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Watukufu wa Islam, msiba wa marhum Sheikh Omar ni mkubwa, lakini hakuna kitu hakikufanyika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiyo ni kudwa, ndio tunatakiwa tumuigizie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatwa na mambo mengi, alikuwa na hali mbaya ya kiuchumi, akaweza kusubiri akavumilia, na alikuwa na hali nzuri ya kiuchumi akatoa sana, na alipata misiba mbalimbali akaweza kuonyesha jinsi gani mwanadamu na muumini atakiwa avumilie kiasi gani. Amefiliwa na mtoto wake Ibrahim akiwa na umri wa miaka 16, akimtegemea atakuwa hivi atakuwa hivi, Miaka 16 akafariki. Amepatwa na mambo ya kuachwa mabinti zake wawili baada ya kupata bi'tha ya Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi waume ambao kuwa ni wanawe watoto wa Abu Lahabi, Utba na Utaiba, walikwenda kwa Mtume wakamwambia watoto wako wao hatuwataki tena, wakawaacha. Yakamuumiza kweli kweli, mpaka baadaye Ruqayya akaolewa na Sayyidina Uthman. Alipokufa Ruqayya akaolewa Umm Kulthum. Wote walikuwa wameolewa na Utba na Utaiba. Hayo yote ni katika mambo ya kuonyesha jinsi gani watu wanapata misukosuko. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamemfika hayo. Katika mambo magumu yaliyompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale aliposingiziwa, alipotuhumiwa mke wake Bibi Aisha, kipenzi chake, akatuhumia kwamba kafanya uchafu. Na kuna mambo mpaka leo waendelea watu kumtukana Bibi Aisha, kitu ambacho si sahihi, kitu ambacho ametakashwa na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yamemfika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sheikh Omari naye ni mmoja ya waliotuambia maneno kama haya, nikiwa mimi na naibu wangu pamoja na kijana wetu mmoja, atuambia juzi tu hapa kwamba katika hii mstari wa watu watatu ambao wakinasibisha yeye nani, Sheikh Zahoro na Sheikh Yunus pamoja na yeye, kwamba ninyi nimeshajipanga, kwa hiyo kaeni vizuri. Sasa naibu amwambia, mzee bwana, mbona watutisha? Ndo maneno haya nawaambia, haya alituambia juzi. Kwa hiyo sasa mazuri yake yalikuwa ni mengi, Mungu amkubalie na kubashiri kwake. Sasa hizi sera alizokuwa nazo na mausia aliyokuwa nayo aliyotupa, tuyashike na tuyafanyie kazi, tuwe na mshikamano. Hawa wazee tulionao tuwashike vizuri, wazee wetu wa manazili tuwe nao karibu kama alivyokuwa nao mwenyewe. Wazee wetu wa kitaasisi wa Rashadi tuwe nao karibu kama alivyokuwa akiwaunga yeye, na sisi tushikamane. Katika wazee wetu watatu, Sheikh Zaoro ameshaondoka na Sheikh Omari ndio huyu, tumebakiwa na Sheikh Yunusu na wafuasi wake wazee wengine. Kwa hiyo turudi pale pale katika sera yetu ya kwenda na wazee hawa na tuwasikize yale wanayotuelekeza, ndiyo mafanikio yetu, kwa mausia ya mzee mwenyewe almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana. Thumma ila rabbikum turjauna, kisha kwa Mola wenu mtarejeshwa. Sheikh Omari mema yake alhamdulillah tumeyashuhudia, na leo twamshuhudia kuwa ni mtu wa kheri, na sisi sasa tujipangeni kuendeleza kheri zile mpaka hatima zetu nazo inshallah. Mwenyezi Mungu vile vile naye atupokelee na atukubalie na atulipe malipo mazuri.
Hivyo ndivyo maana Nabii Muhammad akasema, udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale mazuri mazuri ya marehemu wenu, kwa maana ni baada ya kufa. Wakufu an masawihim, na jizuilieni kutaja yale mabaya yao, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika, na sote tunafahamu kwamba alkamalu alwahid alqahar. Malizia. Sheikh Omar alikuwa ni binadamu, alikuwa ni mtu, alikuwa si mbaguzi, alikuwa ni mtu ambaye anamjali kila mmoja na kumpa nafasi yake anayostahili. Alikuwa hamdharau yoyote. Tumesikia mudiri anasema tuyaishi maisha ya Sheikh Omar.
Na mimi naomba nisisitize kwamba tuyaishi maisha ya Sheikh Omar ili tupate kuongoka na kufanikiwa. Kila mmoja katika sisi ataondoka, na katika kuondoka kwake kila mmoja ana sampuli na aina na sababu ya kuondoka kwake. Kila mmoja ana aina na sababu na namna ya kuondoka kwake. Taadadatil asbabu wal mautu wahidun, sababu ziko nyingi, lakini kifo ni kile kile kimoja. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, kama dunia ingelikuwa inabakia na watu wake, basi Nabii Muhammad angelikuwa hai na mwenye kubakia. Walakinaha tafni wa tafni naimuha, inaondoka dunia na neema zilizokuwepo zote zitatoweka.
Angalia, alianza kuondoka
Watabaka dhunubu wal maasi kama hiya.
Mafumo, kaondoka Sheikh Muallimu akafa, nikabakia mimi na Sheikh Zahoro. Sheikh Zahoro huyo jana ameondoka. Sasa naona nafasi iliyobaki katika hii timu ni mimi. Kwa hiyo wakati wowote naona mimi wale ndio kuwa nao nikishauriana nao wameondoka, sasa imebakia zamu yangu katika lile benchi letu la ufundi.